Kupitia filamu na video mbalimbali za matukio yaliyohusisha polisi au vikosi vya usalama, tumekuwa tukishuhudia watu hawa wakivaa kitu kama vest ambazo zinafahamika kama bulletproof vest, na wamekuwa wakizivaa kwa ajili ya kujilinda na mashambulizi ya risasi. Kifaa hiki kimekuwa muhimu sana kiasi kwamba ni ngumu kutokukiona kikitumika. Licha ya kifaa hiki kutokuwa kigeni machoni mwa wengi, lakini wengi wetu hatufahamu kinafanya vipi kazi, kimetengenezwa kwa kutumia nini na nini kipo ndani ya vesti hiyo, na je, vesti hiyo inakuhakikishia usalama wako? Na mtu akipigwa risasi huku amevaa vesti, nini kinatokea kwenye mwili wake? Usijali, majibu ya maswali haya nimekuandalia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya Ibrahim El Subhy. Cha muhimu ni wewe kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele pembeni yake, lakini pia tufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Ibrahim El Subhy. Msimuliaji wako ni mimi Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tukirudi nyuma katika historia, napenda uelewe kuwa vita na mapigano baina ya pande mbili zimekuwepo kwa maelfu ya miaka, na kila karne walikuwa na namna yao ya kujilinda kulingana na teknolojia na silaha zilizokuwa zikitumika. Kama umefuatilia historia za mambo ya kale au hata kutazama filamu, bila shaka unafahamu kuwa watu walikuwa wakitumia ngao wakati wa mapigano katika vita zao. Zilikuwa maalum kwa ajili ya kuzuia mashambulizi yenye vitu vya ncha kali kama vile mishale, mikuki na mapanga. Watu hao walikuwa wakizishika ngao hizi mikononi, na kwa bahati mbaya sana, ufanisi wa ngao hizi ulikuwa ukipungua pale mtu aliyeshika anapochoka au kushindwa kuhimili mapigo kutoka kwa mpinzani. Katika zama za kati, wazungu wanaita Middle Ages, teknolojia iliongezeka kidogo na sasa wapambanaji walikuwa na vifaa bora kidogo, na hapa tukaanza kuona wakivaa nguo za kuzuia mashambulizi. Ukitazama picha za watu kutoka zama hizi, utaona walikuwa wakivaa minguo ya chuma iliyoziba sehemu za mwili, lakini pia wakati mwingine walikuwa wakivaa kama kofia zenye cheni ya chuma, na hizi zilizuia mashambulizi ya mishale au mapanga katika maeneo ya kichwa na shingo. Miaka ilipozidi kwenda, bunduki zikaingia na sasa kulihitajika vifaa vinavyoweza kuendana na hilo. Hivyo katika miaka 1500 tukaanza kushuhudia solid armor, yaani mavazi ya chuma maalum kwa ajili ya kuzuia risasi. Mfano halisi wa matumizi ya bulletproof wa mwanzo kabisa unarekodiwa katika miaka 1800 ambapo kulikuwa na genge la wahalifu likiongozwa na mtu aliyeitwa Ned Kelly. Mtu huyu na genge lake waliamua kutengeneza bulletproof vest kwa kutumia majembe ya kulimia, na vesti hizo zilikuwa na uzito wa kilo 40. Walipotengeneza bulletproof hizo, walizichomekea kwa ndani kwenye makoti marefu waliovaa, na inadaiwa kuwa serikali ya Australia ilitoa dau nono kwa atakayefanikisha kukamatwa kwa mhusika yoyote wa genge hili. Hivyo siku moja genge hili wakaingia katika majibizano ya risasi na polisi, lakini kila mara polisi walipokuwa wakiwapiga risasi za vifua na tumboni, wahalifu hawa hawakuanguka wala kufa. Kwa bahati nzuri au mbaya, bulletproof zao hazikuwaziba mikono wala miguu. Hivyo wahalifu hao walishambuliwa katika maeneo hayo na kushindwa kuendelea kupambana. Baada ya polisi kuja kuwakagua, waliwakuta wamevaa vifaa hivyo ambavyo vilizuia risasi kwa 100% katika maeneo ya tumbo na maeneo muhimu ya mwili. Mpaka wakati huo, majeshi na mashirika binafsi yalianza kufanya utafiti wa mavazi yanayoweza kuwasaidia wanajeshi na watu muhimu dhidi ya mashambulizi ya risasi. Inadaiwa mpaka wakati wa vita ya kwanza kulikuwa na bulletproof tayari ambazo zilipendekezwa wanajeshi wa Uingereza wavae, lakini kwa teknolojia wakati huo kutengeneza bulletproof moja ilikuwa ghali sana, hivyo wasingeweza kuwavalisha wanajeshi wa vyeo vya kawaida, na badala yake zilitumika kwa viongozi wakubwa tu. Lakini pia zilikuwa nzito sana kwa mtu kuvaa katika uwanja wa vita. Kutokana na uzito wa bulletproof za chuma, wataalam mbalimbali walianza kufuatilia namna ya kutengeneza kifaa hicho kwa matilio yatakayokuwa rahisi kuvaa bila kumwongezea uzito mkubwa mtu aliyevaa. Inadaiwa kuwa mtaalamu wa mwanzo kabisa wa kutibu majeraha ya risasi, Bwana George Goodfellow, aligundua jambo fulani la kipekee alipokuwa akimtibu mgonjwa wake aliyeshambuliwa kwa risasi. Aligundua kuwa risasi moja Haikuweza kupenya kwenye kifua cha mwanaume huyo kwa sababu tu ilikutana na kitambaa cha silk alichokuwa amekiweka kwenye mfuko wa koti. Hii ilimfanya kuanza kufanya utafiti wa matirio haya, na katika mshangao mkubwa alikuja kugundua kuwa silk ina uwezo mkubwa sana wa kuzuia risasi, na tangu hapo bulletproof za silk zikaanza kutumika, lakini tena zilikuwa ghali sana. Kwa sasa inaweza isiwe pesa kubwa, lakini wakati huo zilikuwa zinatosha kununua gari. Hivyo vesti hizi zilivaliwa na matajiri tu. Tangu hapo kukaanza kuwa na maendeleo ya tafiti za matilio mbalimbali zinazoweza kutumika kutengeneza vesti za bulletproof. Baada ya muda, wataalamu wakaja kukutana na matilio inaitwa Kevlar ambayo ndio hutumika mpaka sasa. Sasa turudi kwenye swali letu. Je, bulletproof zinafanyaje kazi? Katika kujibu swali hili, maelezo yangu yatakupa kujua matilio zinazotumika na kwa nini zinatumika. Sasa tuanze na aina ya vest. Kuna vesti za kawaida zilizotengenezwa na matilio ya Kevlar. Hizi zinafahamika kama soft bulletproof vest, na kuna zilizotengenezwa na vyuma ambazo huchomekwa kwa ndani na huitwa plate. Tuanze na hizi soft ambazo ndio hutumika sana. Hizi zimetengenezwa na matilio ya Kevlar kama nilivyokuambia. Matilio haya yamekuwa chaguo kutokana na kwamba yana sifa nyingi ambazo watu wanazihitaji katika vest. Kwanza kabisa hayana uzito mkubwa, halafu ni imara sana, na tatu yanaweza kubonyea, yani kubend. Vitu hivi ni muhimu sana, kwani kwanza watu wanataka kuvaa bulletproof vest nyepesi ambayo haitawafanya kushindwa kufanya movement, lakini pia wanahitaji vest yenye uhakika wa kuwalinda, na kwa kuwa Kevlar ni imara, zilifaa sana katika hili. Lakini mwisho nilikueleza zina bend, na hili ni jambo muhimu sana, kwani mtu akivaa vest bado kuna hatari nyingine za kuumia au kufa kabisa hata kama risasi haitapenya. Kwa kuwa risasi ya bunduki ya kawaida huwa na spidi ya mita 400 kwa sekunde, hivyo inapotua juu ya vest inasababisha mkito wenye nguvu sana ambao unaweza kusababisha maumivu makali sana kwa mtu aliyevaa au hata kusababisha madhara kama vile mbavu kuvunjika. Hivyo matilio ya Kevlar ambayo huwekwa hata layer 30 kwenye vesti moja inasaidia kwanza kupunguza spidi ya risasi na kuzuia kupenya, lakini pia kutokana na kubonyea kwake huzuia mkito ambao wazungu wanaita blunt force. Ndiyo maana unaweza kuona katika filamu mtu aliyevaa vesti akipigwa risasi huanguka na hata kuzimia kwa sekunde kadhaa, na pale anapotoa vesti huonyesha madoa katika mwili kuwa kuna kitu kilimpiga. Sasa kuna bunduki nyingine zina nguvu sana. Hizi haziwezi kuvaliwa soft vest, zinahitaji hard vest ambazo zina plates za chuma. Kwa mfano, risasi inayofyatuliwa kutoka kwenye mtutu huwa na spidi mara mbili ya ile ya bastola ya kawaida, hivyo huhitaji kitu kigumu zaidi kuzuiliwa. Hivyo plates za chuma ndani ya hard vest hufaa sana katika mashambulizi ya namna hii. Ndiyo maana hizi huvaliwa zaidi na wanajeshi au vikosi vya usalama vinavyokuwa katika mission zinazohusisha matumizi ya bunduki nzito. Kifupi, risasi inapofyatuliwa haina maana vesti huzuia papo hapo. Kevlar inachofanya inapunguza nguvu ya spidi ya risasi, hivyo kadri risasi inavyozidi kupenya kwenye layer vest, risasi inazidi kupungua nguvu na mwisho wa siku huzuiliwa. Mpaka hapa na imani umeshafahamu kuhusu bulletproof vest, hivyo naomba ujiunge nasi katika chaneli hii ya Ibrahim El Subhy ili uweze kupata video nyingi nzuri kama hii. Tafadhali wasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Instagram pamoja na ukurasa wa Facebook kwa jina la Ibrahim El Subhy, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.